Manake kulingana na uwezo wao hawezi ajiri kila mtu kazi, lakini wameona watatusaidia vipi watu wa chini, ndio wakatoka na huu mfumo wa kugawanya pesa ya Mbegu Fund, ambayo kikundi kilichoko tayari walichojiregister wataweza kufaulu kupata hii pesa. Kwa hivyo tunashukuru.
Esther Sidi ni ofisa wa Trade Kilifi County. Tuko hapa leo kwa ajili ya kufunza wanachama ama makundi kuhusu mkopo ambao umetengwa na Bunge la Kilifi County ambao ni wa Mbegu Fund. Kitu ambacho unafaa wajue ni kuwa mkopo huu ni mzuri kwa ulipaji wake, ni wa miaka 2, upo na grace period na hauna riba. Vikundi vyovyote ambavyo wameregister, wana bank state, wana account na wana certificate, wanaweza qualify katika kuapply. Kwa saa hii pesa hii inapeanwa kwa makundi na sio kwa mtu binafsi. Kwa hivyo tunaita kila mtu, wanakilifi wote wajumuike katika kuapply pesa hii ambao ni ya kufanya biashara na kujiendeleza kama vikundi.
Na labda kama kundi ikiwa na certificate, ni muda gani ambao huwa wana qualify ku apply hiyo loan?
Kama wamefungua certificate kama leo, huwa tunahitaji wafanye kazi ama wako active kwa miezi 3, alafu ndo wanaweza qualify ku apply.
Ni sawa sawa. Na endapo umepata loan kama kundi, huwa ni muda gani ambao una suppose uanze kulipa?
Grace period huwa inaenda kwa miezi 3, lakini inategemeana ule mradi wenu. Wengine wanapata grace period ya mwezi mmoja, wengine miezi 2 na wengine miezi 3, lakini grace period haipiti miezi 3.
Ni sawa. Kuna mtazamaji pale nje ambaye yuko na kundi yake ambao wanangependa kuapply. Je, uanzie wapi?
Kitu cha kwanza kabisa wakuwe na certificate, wafungue account, alafu wanaweza pitia ofisi za Trade Kilifi ama kupitia kwa ofisi yoyote ya mheshimiwa wao ama ward administrators. Wanaweza pata form wakajaza wakaregesha pale na zikafika Kilifi kwa ajili ya vetting.
Na labda una ushauri gani kwa yule ambaye alikuwa yuko pale hajajua anything kuhusu?
Mimi ushauri ni kuwa watu waendelee kuapply hii pesa, maana pesa iko na imetengwa katika kila ward, ni pesa ya kuwa itumike. So tusione process ni ndefu kwa sababu ni process fupi sana na pesa yenyewe inatolewa katika masharti ambayo ni kidogo. So ni pesa ambayo inaweza faidisha sana wanakilifi kupitia biashara ndogo ndogo. So tujitokeze katika kuapply, tujifanikishe kupitia.
Kuandika profit projection si rahisi vile sana, lakini at least iwe na ile idea ya kueleweka kulingana na ile biashara. So tunasema hapa mtungi ni 20 liters, si ndio? 20 liters jerrycan. Acha niende tu kwa hivyo.
Kwa majina anaitwa Vedlin Chialedi wa Patapata Group Watamu Timboni. Kusema ukweli, sisi kulingana vile tumeng'ang'ana na tumeenda tumefikia, tumeona kwamba Kilifi County imetusaidia na imetushika mkono katika maendeleo. Manake haja yetu ni tulikuwa tutainuka vipi na tutapanda vipi. Sasa tunashukuru Kilifi County, manake kulingana na uwezo wao hawezi ajiri kila mtu kazi, lakini wameona watatusaidia vipi watu wa chini, ndio wakatoka na huu mfumo wa kugawanya pesa ya Mbegu Fund, ambayo kikundi kilichoko tayari walichojiregister wataweza kufaulu kupata hii pesa. Kwa hivyo tunashukuru Kilifi County kupitia kwa mheshimiwa wetu Jibaya.
Okay, ni sasa. Mna mipangilio gani na after mmepata hiyo check?
Sisi mipangilio yetu kulingana vile tulikuwa tumejipanga ni kwamba hii pesa tunaifanya kama table bank, kusudi nikipata pesa itaweza kuinua mama kibiashara, aende afanyie biashara, baadaye aturudishie na mazao, ndio tupate pia pesa ya kurudisha katika ofisi, ili wakati mwingine pia tupate pesa na huku tukiinuka. Kwa hivyo aim ya pesa hii ni kwamba ituamshe na ituinue kibiashara.
Na pesa hii inahitajika kuanza kulipwa kwa muda gani?
Ukipata cheki ya pesa hii tunapewa grace period ambaye ni muda wa mwezi mmoja, alafu tunaanza kuilipa.
Na malipo yake yanaenda kwa mwaka, miaka miwili ama?
Malipo yake kusema kweli tumeona yanaenda kwa miaka 2. Kwa hivyo ni wakati mzuri Kikundi kinaweza kurudisha hiyo pesa.
Ni sawasawa kabisa. Labda una lipi la kuambia wale ambao wako pale nje?
Wale wako nje, hakika kusema kweli ni muungane vikundi, muwe pamoja, muweke akili moja pamoja na muweze kutafuta certificate na mtaweza kufaidika. Mradi tu mawazo yenu iwe katika biashara na kuinuka.
Ni sawasawa kabisa. Labda ungetueleza ni changamoto gani ambazo huwa zinakumba group nyingi za hapa hususan Pwani?
Changamoto zinazopata grupu za hapa ni kwamba saa zingine watu hupata ile pesa ikiwa kwa meza, mtu akapewa, alafu ile biashara anaoifanyia akashindwa kulipa na ile interest. Anaenda anaweka ile pesa kwa biashara yake, na kwa kuwa ile pesa amepewa muda mfupi wa kurudisha, anajikuta ile pesa kiwango arudishe hata haikuleta faida.
Na kuna changamoto hususan pesa imeingia kwa meza, watu walikuwa wanang'ang'ania, wana apply huku na huku, sasa hii pesa washaipata, halafu tunaona group nyingi huwa zinafeli pale, huwa ni inakuwaje?
Inakuwa kutoplania hizo pesa utaenda zifanyia nini.
Ni sawasawa kabisa.
Kwa majina naitwa Leni Sakinyi, nikiwa mwandishi wa Timboni Patapata Self Help Group.
Okay, sawa sawa. Na group yenu iko na members wangapi?
Group yetu tuna members 13.
13.
Ndio.
Na labda kumetokea mzozo kwenye grupu yenu, huwa ni njia gani ambazo mnatumia kusuluhisha mzozo ule?
Tunaitana kama group tuweze kusuluhisha. Hatuna ile hali ya kuwa tunaenda kusema nje, ni tukipata kuna shida katika group tunaitana tunasuluhisha.
Ameelewa unataka nini. Hata si lazima, kwa sababu wewe hauko kumueleza pale, lakini karatasi yako ndio imefanya nini? Imekueleza, amekuelewa kuwa unataka nini. Tumeelewana pale? Katika budget wengine wanasema ikuwe na profit projection. Profit projection ni makadirio ya faida. Sisi tumesema ni makadirio ya nini? Ya bei. Kuna makadirio pia nini? Ya faida. Kabla tufanye biashara, tumeambiwa katika business plan tunafanya market research. Wewe unataka kuuza maji, si umeangalia pale mtaani, pengine maji inaisha kila siku, hakuna maji, watu wanachota maji ya kisima, hawana maji fresh. Umeangalia ukaona wateja wangu watakuwa ngapi hapa, maji nitakuwa nauza mtungi shilingi 10,000, wakati hakuna maji, kama maji yako nitauza shilingi 50. Si umeangalia pale, unatarajia kupata faida gani ya shilingi ngapi? Tumeelewana? Ni vizuri pia uiweke pale ili yule mtu ambaye anaangalia ataona yale maono yako. Biashara ambayo unataka kuifungua hapo, hujafikiria kesho itakuwaje, ni rahisi kuanguka. Ni sawa? Kwa hivyo tunaweza weka hiyo profit projection hapa